Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu kina baba na kina mama, walemavu wa macho tuliokutana leo katika msikiti wa Taqwa Mbungoni, leo mwezi 13 Shaabani mwaka 1445 sawa na tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2024. Lengo na madhumuni ya kukutana, tumekutana ili tushauriane njia bora ya walemavu wa macho kusoma dini yao. Walemavu wa macho wengi hawakusoma dini na baadhi yao wamesilimu alhamdulillah, lakini kwa sababu ya changamoto za kimaisha wanakosa muda wa kusoma dini, kwa sababu wanapita misikitini kwa ajili ya kutarazaka, na familia zetu nyingi haziwatazami kwa jicho la huruma walemavu wa macho, na baadhi ya kina mama wana familia na wengine wametelekezwa, inabidi wahangaike kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya kila siku. Kwa hiyo wanapita misikitini, na nyakati za kupita misikitini aghlab ni nyakati nne, au ni wakati wa swala nne: swala ya dhuhuri, alasri, maghrib na isha. Alfajiri huwa walemavu wa macho hawaonekani misikitini. Na wakati mwingine inategemea na jiografia ya msikiti. Mahala pengine kutoka msikiti hadi msikiti pana umbali. Kwa hiyo akitoka adhuhuri anachokipata aende akale mahala, atoke aende msikiti mwingine. Kwa hiyo inamchukua muda mrefu mpaka anajikuta amerudi nyumbani usiku. Kwa hiyo anakosa muda wa kusoma dini yake. Kwa hivyo basi leo tumekutana kwa ajili ya kushauriana njia bora ya kujifunza dini yetu. Naamini ya kuwa kila mmoja wenu angelipenda ijue dini yake. Kweli si kweli? Utajua dini bila ya kusoma? Lazima usome. Sasa unasomaje kutokana na hali yenu? Ndio maana tukasema tukutane, tushauriane, tuone njia bora ya kuweza kusoma. Kituo tunatarajia kitakuwa hapa msikiti wa Taqwa Mbungoni, na watapatikana waalimu watakayeweza kuwasomesha dini yenu. Mtajua kusoma Qur'ani, mtajua kuswali na mengineyo. Sasa nitoe nafasi kila mmoja katika ninyi aweze kutoa rai yake, ashauri namna bora anayoiona ya kuendesha darasa letu la walemavu wa macho. Sasa
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Jamila Muhammad. Mimi ni mwenyekiti wa hili darasa na nimekuwa nimelianzisha hili darasa tokea mwaka jana mwezi wa 10. Tulikuwa tumepewa nyumba ya mwalimu wetu mmoja pale Tabata shule, tukawa tumeanza kusoma lile darasa, lakini watu wengi walikuwa hawahudhurii lile darasa kutokana, wengine walikuwa wanasema mbali, wengine ndio changamoto hizo za utafutaji. Mtu ikifika muda anawaza wapi akatafute riziki kwa ajili ya familia. Sasa leo hii tumekutana hapa Masjidi Taqwa na kuzungumza na baadhi ya Waislamu watakao liona hili darasa watusaidie sisi walemavu wa macho. Tunahitaji tuifahamu dini yetu, tunahitaji tufahamu Qur'ani kwa urefu tu vizuri, lakini changamoto mbalimbali zinazotushughulisha kukosa muda wa kusoma hili darasa ni kwa sababu ya ugumu wa maisha ambao tunaupitia, kwa sababu tumepanga nyumba za watu tunaishi, tunatakiwa tulipe kodi, tunatakiwa tule, tuna watoto ambao tunawasomesha waende shule, na riziki zetu mara nyingi huwa tunazipatia misikitini. Kama hivyo tunapita saa 7 Saa 10, saa 12, japokuwa nazo hazitoshelezi, lakini kidogo zinatupunguzia ukali wa maisha. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba kama atatokea mdau wowote wa kutusaidia kutupatia chochote kitu, na sisi tukatulia hapa darasani tukasoma, kwa sababu wapo ambao wamesilimu hawajui hata kidogo jinsi ya kuoga, kufanyeje. Tunaingia kwenye ndoa, lakini ndoa zetu tunazipeleka tu hovyo hovyo, kwa kuwa hatujui chochote kinachozungumzwa kwenye dini, hata ndoa zetu jinsi gani ya kuziendesha wanawake pamoja na wanaume. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama atatokea mfadhili vyovyote itakapokuwa, najua kwa Waislamu kuna mabosi wakubwa tu, kuna kina Mo, kina Bakhresa, kuna matajiri wakubwa tu, ana uwezo wa kulisaidia hili darasa likasonga mbele na sisi tukaijua dini yetu, ili watusaidie vyakula, nguo, kutusaidia chochote kitu kwa ajili ya watoto wetu kusoma, kodi za nyumba tunazolipa. Mimi hayo ndio yalikuwa mawazo yangu.
Asante sana mwenyekiti. Haya, mwingine. Lakini hasa nataka mjikite katika swala namna gani, njia ipi itumike ili msome. Mjikite katika hilo. Haya mambo mengine ya kutafuta wafadhili na kadhalika, tutashauriana, tutasaidiana, lakini hasa tunafanyaje ili msome dini yenu, msome Qur'ani, msome hadithi, sawa, muielewe dini yenu vizuri, pamoja na changamoto mliokuwa nayo kusoma dini yenu. Sawa jamani? Haya, mwingine nyosha mkono. Hasa
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mimi kwa jina naitwa Juma Bakari Mwishaha. Naitwa Juma Bakari Mwishaha. Mimi nitajikita kwa upande huo wa kusema namna gani tutaweza kumudu kusoma. Sisi baadhi yetu tumewahi kusoma elimu hii ya dunia, Kizungu, kwa maandishi ya kupapasa yale yanaitwa Braille, na kuna baadhi yetu hawajawahi kupitia hayo maandishi, lakini hakuna kisichowezekana. Na tuna taarifa zilizopita miaka mingi kwamba kuna mataifa ya wenzetu ya wanasoma Qur'ani kwa maandishi ya kupapasa yale ya nukta nundu, na lugha zote duniani zinapatikana kwa wanasoma watu kwa maandishi hayo maalum. Sasa tuna mambo kama mawili au matatu. Jambo la kwanza, muda. Hizi harakati za kutafuta zinahitaji muda. Tupate muda ambao utaweza kwamba tutaweza kumudu kuwepo hapa darasani. Ambapo hata ukimwambia mtu anasema muda huu tutapata nafasi hasa na muda mzuri na asubuhi na siku kama ya leo na ya kesho. Lakini la pili, upatikanaji wa hivi vitabu ambavyo vya kumwezesha mtu kusoma. Na la tatu, mwalimu ambaye atakuwa na ujuzi au hata kama hana ujuzi lakini akisaidiana na mtu ambaye anayafahamu vyema yale maandishi, basi anaweza mambo yakakaa sawa. Hayo mambo matatu tukijikita, basi elimu itapatikana. Na la nne ambalo naongezea hapa, ikiwezekana baadhi yetu tupewe nafasi ya kwenda kujifunza kwa wenzetu wanafanyaje. Kuna mataifa mawili nasikia mimi yameendelea kidogo, kama hiyo South Africa na Sudani, kwa upande wa kwetu sisi huko. Pate mtu akajifunze akajue wenzetu wanafanya nini, Sisi tukirudi huku tutakuwa tumepata kujua wenzetu wanafanya nini, tuweze kuendesha kwa ubora na ufasaha kabisa, inawezekana na sisi.